Naam, leo ikiwa ni mwanzo wa wiki ya mwisho ya mwezi wa Januari, Jumatatu Januari 28 mwaka wa 2019, naitwa Nasa Kingu na nimerudi tena nikiwa na habari zote kubwa ambazo zimeandikwa katika magazeti mbalimbali hapa nchini Tanzania. Moja kwa moja tuanze na gazeti la Nipashe. Katika ukurasa wa mbele gazeti la Nipashe lina habari kubwa kuhusiana na Kakobe. Kakobe acharuka, awaonya wanaotukana viongozi wa dini, awataka watubu vinginevyo. Inaendelea hiyo habari katika ukurasa wa pili, na hapa habari picha inamuonyesha Zachary Kakobe, mkuu wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship. Unaweza kusoma hiyo habari zaidi katika ukurasa wa pili. Habari nyingine ni wadau wafunguka pendekezo la viongozi wa dini kuzuia kamari. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa pili. Wadau mbalimbali wamehojiwa na gazeti la Nipashe na kutoa maoni yao kuhusiana na swala zima la kuzuia matangazo au uchezaji huu wa kamari pamoja na bahati nasibu. Unaweza kusoma hiyo habari zaidi katika ukurasa wa pili gazeti hili la Nipashe. Upigaji wa kutisha mabilioni wadhibitiwa bodi ya mikopo ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Prime Minister, waziri mkuu aagiza wanaodai korosho kulipwa Februari 15 ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 3. Mapya kesi kugombea mazishi mfanyabiashara, hii habari ipo katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Nipashe. Kuhusiana na swala zima la mapya hayo yaliyoibuka, kesi kugombea mazishi ya mfanyabiashara, kesi ya kugombea mazishi ya mfanyabiashara maarufu wa madini wa Arusha Jubilate Benjamin Ulomi imechukua sura mpya baada ya ndugu zake wa karibu kupinga anayedai kuwa mke wa marehemu Zainab Rashid kufanya sherehe ya mazishi kwamba si mke wa ndoa. Unaweza kusoma hiyo habari zaidi kisa hicho katika ukurasa huu wa tatu katika gazeti hili la Nipashe. Katika habari za michezo siku ya leo katika gazeti hili la Nipashe kuna habari kuhusiana na Simba. Mashabiki wa Simba wamekata tamaa, ambapo tunafahamu siku ya Jumamosi timu hii ya Simba itakuwa ikielekea kule Misri kucheza mechi yao ya kombe la mabingwa wa Afrika. Sasa mashabiki jana, baada ya mechi na timu ya Mbao ambapo timu ya Simba ilipata ushindi kwa njia ya penalty, wamesema kwamba kiwango ambacho timu ya Simba imeonyesha siku ya jana hakikuwa kizuri. Unaweza kusoma hiyo habari katika sehemu za michezo katika gazeti la Nipashe. Kwa habari zaidi za kitaifa, kimataifa, michezo na biashara, hakikisha siku ya leo Jumatatu Januari 28 ujipatia gazeti lako la Nipashe. What the Guardian has for you today. On the front page of the Guardian today, the top story is about defaulting hunting firms now in permits lockout. The story continues to say if a company fails to pay hunting fees to the villagers, then it automatically disqualifies itself from operating in the country, effective from now. You can get more details about that particular story on the front page of The Guardian. Another story is about Kenyan IGP appeals for heightened vigilance. Kenyan police said on Sunday, called on public to remain on high alert and be extra vigilant, especially in populated public places in the wake of terror threats in the country. We can get more details about that sad story, of course, coming from Kenya. And here is a picture that shows CRDB Bank Managing Director Abdul Majid Nsekela hands over a gift of a picture to the bank's retired Managing Director, Dr. Charles Kimei, at the special farewell party held at Mlimani City Hall in Dar es Salaam over the weekend. Others are Dr. Kimei's wife, Rose Kimei, and the bank's board chairman, Ali Lay. You can get more details about that particular story, but what happened at Mlimani City as well. Get your own copy of The Guardian and read that story in details. Mpina map out Marine Parks revenue strategy. You can get more details about that particular story as well. And map revisions, Loliondo residents sigh with relief. That's another story as well on the front page of The Guardian today. Now, for these and much more interesting stories, make sure today you get your own copy of The Guardian. My name is Nasa Kingu. Thank you very much for watching.